Drying tears.
Haya, asante sana, asante sana. Karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi leo tarehe 17 ya mwezi wa 12. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino. Ungana nami katika safari hii ya kipindi cha Futa Machozi. Leo ni kipindi maalum ambapo tutakwenda kuzungumzia mkesha tutakaokuwa nao ambao itakuwa ni tarehe 31 ya mwezi huu wa 12. Na mkesha huu tunaita ni mkesha wa familia. Kwa hiyo tunaanza kukutangazia mapema kwamba tutakuwa na mkesha huu mkubwa kabisa wa kumaliza mwaka tukiwa pamoja na familia zetu. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari ule kama sijakosea wa 7, ambapo neno la Mungu linazungumzia kuhusu Ibrahimu. Haya, ngoja nikusomee hapa neno la Mungu jinsi linavyosema. Maandiko matakatifu yanasema kama ifuatavyo. Ngoja turudi hapa. Haya, maandiko matakatifu yanasema kama ifuatavyo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3, samani sio mstari wa 7, mstari wa 3 inasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba neno la Mungu lilikuwa linamthibitishia Ibrahimu kwamba kupitia wewe, katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa maneno mengine, familia itabarikiwa. Kwa hiyo ndio maana tutakwenda kuwa na huu mkesha mkubwa wa kubariki familia zetu, wa kuombea familia zetu. Kwa maneno mengine, sisi pamoja na familia zetu tuweze kubarikiwa, tuingie mwaka mpya tukiwa katika ulinzi wa Mungu, tukiwa na afya njema, tukiwa na ulinzi wa Mungu, na sisi tuingie mwaka mpya tukiwa na baraka za Mungu, sisi pamoja na familia zetu. Ndio maana utakwenda kusikiliza huu ushuhuda sasa hivi, utakwenda kusikiliza matokeo ya imani ya hawa watu, jinsi walivyoombea familia zao na Mungu alivyoleta suluhisho katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tukutane tena kesho, askofu ataendelea na kipindi cha Futa Machozi. Mimi kwa leo nataka tu nikwambie, jiandae kwa ajili ya huu mkesha tarehe 31 ya mwezi wa 12. Maombi ya familia, maombi, mkesha wa familia. Tukutane kesho Jumatano kwenye kipindi chetu tena. Mungu akubariki.
Drying tears.
Mungu amenisaidia. Mimi nilikuwa naumwa miguu yote, hata kutembea siwezi. Na wajukuu zangu wawili hao walikuwa wamepotea wiki nzima hii, nilikuwa hata kanisani siji na watafuta, lakini nashukuru Mungu jana wamekuja wenyewe pale pale nyumbani, wameonekana.
Wameonekana. Makofi kwa Yesu jamani. Sasa hivi unajisikiaje miguu hiyo?
Miguu sasa hivi najisikia nimepona.
Hebu twende Bwana. Wewe bibi usitudanganye kabisa
Nimepona kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nizidi kuwa mzima, nikimbie, nifanye kazi.
Makofi kwa Yesu jamani. Amina. Kuna mwingine ana ushuhuda? Njoo, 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 msione. Sema toka shetani. Toka pepo la aibu. Mnaona aibu ya nini? Haya, kama mamangu hapa. Jamani usione aibu. Njoo useme hapa, maana tumeomba kwa imani hapa. Haya mama, unaitwa nani?
Naitwa Nazarena Natoli. Nashukuru Mungu, Jumapili iliyopita nilikuwa nasumbuliwa na moyo unapapalika yani sana. Yani kwa sababu moyo wangu umejaa mafuta, basi yani nikawa sina amani. Lakini maombi ya juzi Jumapili, nashukuru Mungu, moyo wangu umekaa vizuri, haujapapalika licha sijaenda kupima.
Nenda kapima, umepona tayari. Piga makofi kwa Yesu jamani. Kwa sasa hivi unajisikiaje? Wewe unajisikiaje? Hii wiki nzima unajisikiaje?
Niko vizuri kabisa. Kingine nashukuru Mungu niko vizuri.
Piga makofi kwa Yesu jamani. Mungu akubariki mama.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe.
Tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi.
Drying tears.